Pamoja na kuimba, pamoja na kuinjilisha, lakini bado kundi hili linahusika katika masuala ya kijamii, kuwatembelea wagonjwa, vile vile kufarijiana kama mtu amefiwa. Tuna utaratibu wetu kwenye kundi letu hapa, tunachangisha hela, tunakwenda pale, tunaenda kumfariji. Aidha tunachangiana hela kwa ajili ya kwenda kumpelekea mgonjwa, kumuongezea tiba zingine nani, gharama za matibabu na huduma zingine za pale nyumbani. Kwa hiyo kwenye jamii bado vile vile tunahusika katika suala la huduma.
Nakupa nafasi moja tu kumweleza baba askofu wa kanisa hili unamshukuru vipi?
Namshukuru sana kiongozi wa kanisa hili kwa jinsi anavyotulea na kulea kundi hili. Jina lake anaitwa nani, Eriadini Mahaji. Kwa kweli anaongoza vizuri na analea makundi ya kwaya ikiwemo kundi letu sisi la UWAMI hili. Kwa hiyo anatulea vizuri na kutupa miongozo namna gani ya kuishi katika maadili mazuri, kwa sababu cha kwanza kabisa tunafundishwa maadili, namna gani ya kuishi na watu, namna gani ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, na kikubwa zaidi kumjua Mungu. Na unapokuwa umemjua Mungu unapata nafasi nzuri sana za kuwatumikia wananchi pasipokuwa na shida tofauti tofauti. Kwa hiyo tunamshukuru sana, anatulea vizuri.
Baba askofu, huo ndio ujumbe kutoka kwa wanakwaya hii. Baba askofu wa kanisa hilo Eliadini pamoja na mchungaji Mikaeli.
Eriadini.
Unajionaje, unasikiaje kuimba kwenye kwaya ambayo inaimba nyimbo za asili kwa kutumia vyombo vya asili?
Kiukweli ndugu mtangazaji, mimi ninafurahi sana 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 kupitia nyimbo za asili, maana hata mama yetu Samia Suluhu yeye huwa anasisitiza tuimbe nyimbo za asili, na ndio maana tumeamua kuja kuimba katika kanisa letu hili la Mtakatifu Yohana.
Hebu unaweza kuzungumza kilugha kidogo kwa kuimba?
Msumahi kuimba.
Ehe.
E Mulungu ya mlonjela Yohana lonjele wanugwe alumwihuile Mulungu yo Baba.
Wewe. Ehe, tafsiri yake nini?
Yaani Yohana aliwaambia waumini wamtegemee Mungu ndiye Baba.
Ndio baba. Hebu piga kidogo. Hiyo no, eh? Hebu tuone tupige, hebu piga tuone bwana. Nyingi ndio nataka kuona. Piga tu na mikono eh.
Mulungu ya mlonjela Yohana lonjele wanugwe alumwihuile Mulungu yo Baba.
Basi. Ehe, naye mama umefurahi. Eh? Mama umefurahi sana, una ngoma kubwa. Eh? Eh? Leo hii serikali ya Jamhuri ya Muungano, Mama Samia ambaye ni mwanamke anaupiga mwingi sana sana sana. Leo hii unataka kumpa ujumbe gani kuhusiana na utamaduni huu wa kuimba nyimbo za Injili? Jina?
Kwa majina naitwa Judith John Lumoa.
Ehe, unazungumzaje, una muda gani kuanza kuimba nyimbo za asili?
Ni muda mwingi sana. Bado nikiwa mdogo nasoma. Nikaa najifunza yani nyimbo za asili huko huko nyumbani.
Huko huko. Hebu piga ngoma hizo tuone kama unaimba sasa za Mama Samia zile. Eh? Haya sasa ndugu mtazamaji, sasa nipo na mwanamama hapa amelishika limba hilo analipiga. Hebu lipige. Hebu kumsifia Mama Samia tuone kuna nyimbo au unataka kumwambia nini Mama Samia? Anayekuona.
Asante ndugu mtangazaji.
Kwa jina.
Kwa majina naitwa Paulina William Mponi.
Marhaba.
Mimi ni mwanakwaya ya UWAME. Nashukuru sana kwanza mmetutembelea kwa siku ya leo. Ombi letu kubwa kwa Mama Samia, atutazame sisi wana UWAME. Cha kwanza tunamuomba angalie utamaduni wetu. Cha pili, hii ni michezo kama michezo mingine kiafya. Sababu mimi nikiwa mdogo babangu alikuwa kwenye kundi la uimbaji. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nimelisi kwa baba katika uimbaji. Kwa hiyo napenda sana ngoma za asili. Ndiyo.
Safi sana. Ndugu mtazamaji, hivi ninavyoongea
Ni kabila Mgogo. Chombo ninachotumia kinaitwa zeze. Labda inaitwa
mtozeze hivi. Ehe. Ehe. Ah, ili zeze ndio mzungu alishangaa.
ilipofika pale Taifa, basi katibu akaamuru kikosi chake, bwana anza solo.
Eh.
Nilipoanza tu kufanya hivi nikaona wazungu, watu mbalimbali, Wachaga, wanani wote wakaja wakanizunguka pale.
Bana, nasikia hata Msuva na Samatta walikuja, walipita pita pale.
Wakapita kwenye gari pale, wakabidi waanze kuchungulia.
Kweli? Nani Samatta na Msuva?
Wote wanachungulia, na wale wengine wageni nao gari lao likawa liko nyuma pale wanachungulia.
Na Manula.
Wote wanachungulia. Sasa nikasema sasa hawa wote wakanize. Kuna wengine wakawa naomba na sisi bwana tujaribu kupiga.
I say,
Nikamwambia basi kama mkitaka nyinyi kujifunza, njooni kanisani kwetu Mazizini Ukonga, kuna walimu wa kutosha, kila kitu kitakuwepo, utasaidia.
Okay.
Sasa mbona mimi sio Mgogo? Nikamwambia wewe hata kama ukiwa Msukuma mtani wangu, wewe njoo.
Tunashukuru sana.
Na kwa hiyo asante sana.
Hongera sana.
Yangu naitwa Edward Mwaluko Maleje. Kwanza sisi tu tunaimba asili kwa sababu tunaipenda asili, na sisi ni wa asili kwa kweli. Cha pili, sisi asili yetu hatuangalii nyimbo za mandhari ya Kigogo. Ukituletea kabila lolote, tuletee maudhui yako na wimbo wako, nataka uweje na tafsiri ya kabila lako, tutaimba kama ni kabila lako.
Niliwaona wakati timu ya taifa inacheza na timu moja ya Guinea, na Mama Samia alihamasisha sana Tanzania kushangilia sana ile timu. Na nyie mlikuwepo uwanja wa Taifa. Nini kilichotokea pale baada ya kuimba? Umati ulipokeaje?
Kwanza ile nasema haijawahi kutokea. Tuliokuwepo tulifanya vizuri, na watu walivyopokea ni tofauti, kwa sababu tulipofika mara ya kwanza pale tuliimba nje, tukachukuliwa picha na watu aina mbalimbali, wakiwepo wazungu wengi tu sana.
Walikuwepo wazungu? Wazungu wanajua Kigogo, wale wanashangaa nini?
Waliangalia, walikuwa wanashangaa upigaji wetu na hivi vitu kwa nini vinatoa sauti nzuri, na ukiangalia vinapiga mkononi, hatutumii speaker.
Bwana katibu, na kama wazungu walikuwepo, ina maana tuna mwakani tunaweza tukapaa pipa kwenda Marekani huko.
Sio tu mwakani ikitokea, hata leo tunaweza tukapaa pipa.
Aisee, hongera sana bwana.
Asante sana.
Unadhani wazungu walishangaa kwa ajili wameona muziki tofauti na walivyokuja, yani walikuja waliona tofauti na muziki mingine?
Wakati tunafika pale tuliwakuta wakiwa wanachukua washabiki wanapoingia ndani na kutoka. Lakini sisi tulipofika pale kuna bwana mmoja anamuita mkuu wa nidhamu hapa hayupo, anaitwa Onesimo, akasema tuanzie hapa nje. Tukaanza kuimba nje. Tuliimba wakatupokea vizuri. Wao walikuwa mbali hawaoni, lakini kuna mtu aliyofuata akasema wale pale. Wakaja kwa wingi wakatuchukua picha zao, tukaendelea kupiga. Tulipomaliza tukaingia ndani. Ushangiliaji wetu kule tulikuwa tunashangilia, tunapiga malimba. Baadaye tulitoka nje. Tulipotoka nje mpira umeisha, ikawa ndio vurugu kabisa. Sababu tulikuwa na wimbo wetu unahamasisha Taifa Star. Chezeje, tumewatuma wanajeshi wetu wameenda salama na wamerudi salama. Nyimbo ina mandhari hiyo, ndio nilivyokuwa nasema.
Ndugu mtazamaji, hii kwaya sio poa, imeenda kwenda kushangilia timu ya taifa na wazungu walikuwepo na walifurahia sana. Hongereni sana.
Asante sana.
Hongera sana mwenyekiti, Mungu awatie nguvu.
Asante sana. Na wewe pia.
Naam, sasa ni
Wengi wao wanavipotezea, lakini hivi vitu ni asili yetu. Kwa hiyo lazima tudumishe tamaduni zetu za Kiafrika, tufuatilie, tusiwe bendera kifuata upepo. Kwa hiyo tunaamua kusimamia katika misingi yetu ya tamaduni zetu za Kiafrika. Kwa hiyo tunaviendeleza na Mungu pia akatufungulia njia mpaka sasa. Mapokezi ni mazuri kila sehemu, ndio maana mialiko mingi wanavutiwa na hivi vitu. Kwa hiyo tusaidiane kusapotiana media ili muweze kutufikisha mahali.
anayekutazama live moja kwa moja kutoka kwenye Nyingi News, unaahidi nini kwa mashabiki wa nyimbo za asili kwa mwakani? Vitu gani wategemee?
Kwanza wakae mkao wa kula na waahidi kuna vitu vipya vikali vilivyo bora ambavyo vinaweza kushawishi Tanzania hata nchi za nje. Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo kabambe, kuna nyimbo ambazo tutaanza nazo Januari, zipo kama tatu. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, bila shaka wataenjoy, tutaenjoy hivyo.
Nashukuru.